Ahmed Ally, hali ya kikosi ikoje?
Ya, ukitoa Ayubu Lakred ambaye ameshaanza mazoezi lakini bado ni mazoezi binafsi, wengine wote wako timamu. Kumekuwa na maswali mengi kuhusiana na Abdulrazak Hamza. Ni kweli Hamza aliumia akiwa kwenye kambi ya timu ya taifa ya Tanzania, nyama za paja, na amepatiwa matibabu na ameshaanza program ya mazoezi na wenzie. Linabaki kuwa ni jukumu la mwalimu kwa kutumia ushauri wa madaktari kama je wanaweza kumtumia ama wamwache apumzike zaidi. Lakini katika eneo ambalo wanasimba hatuna wasiwasi nalo hata kidogo ni eneo la ulinzi. Akikosekana Abdulrazak Hamza, aliyopo nje ndio shida kubwa vibaya mno. Inspector Karaboue Chamou, Inspector Karaboue Chamou, Akidabo na Che Malone Fondoh, ukuta Yeriko, tunatengeneza ukuta mgumu vibaya mno. Kwa hiyo wanasimba, katika eneo ambalo hatupaswi kuwa na mashaka nalo hata kidogo ni eneo la backline. Lakini mbele ya Chamou na Che Malone kuna nani? Kuna Yusuf Kagoma, kuna Debora Fernandes Mavambo, kuna Augustine Okejepha, kuna Fabrice Luamba Ngoma. Anapita nani? Kuna Mzamiru Yassin hapo. Ukuta wetu ukiupanga namna hii kama Land Rover za Land Rover Festival za pale Arusha kwa Makonda. Yeah, hakuna mtu anapita baba hapo, hata upepo hauwezi kupita. Kwa hiyo wanasimba, tusiwe na mashaka hata kidogo, tumekamilika timu yetu kila idara. Ateba yuko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, na anaitaka dabi sababu hii ni dabi yake ya kwanza ya kwenye ngao ya jamii, hajakuwepo. Kwa hii ni dabi yake ya kwanza, anataka kuonesha ni kwa namna gani yeye ni mchezaji mkubwa. Kwa hiyo anaitaka sana, na sisi tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aamke salama ili aende akaifanye kazi yake ipasavyo. Na wachezaji wengine wote wako vizuri kweli kweli, wako tayari kwa ajili ya mchezo. Jean Charles Ahoua mechi ya kwanza hakutakata sawa sawa, mechi hii anataka kujikosha, anataka kujionesha yeye ni mtu gani, anataka kujitambulisha Tanzania, anataka kuwasalimia wa Tanzania. Unajua dabi unaweza ukafanya vizuri mechi zote, ukamfunga sijui Azam, ukamfunga sijui Pamba Jiji, ukamfunga Dodoma Jiji, ukafunga funga hao wengine wote. Hata Azam anaingia. Azam si mtoto 2000, anaingia kwenye kundi hilo hilo la watoto wadogo. Sasa lakini usipate heshima ya kutosha kama hujamfunga mpinzani wako mtani wa jadi. Kwa hiyo walikuwa wanamvuta shati tu, kila akiwaacha wanavuta, ehe. Lakini mazuri aliyoyafanya hayakuonekana sana kwa sababu timu ilipoteza. Sasa yuko tayari kwenda kuonesha mazuri na kuisaidia timu kupata ushindi. Kumbuka ile mechi alidaka Spiderman akiwa na siku 2 tu tangu amewasili. Sasa amepata muda wa kutosha, ameshawazoea na wenzie. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana Jumamosi.